Kwingineko, kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret aliyeripotiwa kupotea wiki jana kwenye maandamano ya taasisi hiyo kumradhi, amepatikana. Wesley Kogo ambaye ni katibu mkuu wa baraza la wanafunzi alipatikana kando ya barabara sehemu ya Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu baada ya kuachiliwa na watekaji nyara mwendo wa saa 8 usiku. Kulingana na babake Mzee Musa Kenei, walipokea taarifa hiyo kutoka kwa mwanamke ambaye alidai kuwa kijana huyo alijikakamua na kusota hadi nyumbani kwake kuitisha usaidizi. Kijana Wesley alitekwa nyara na watu ambao waliojifahamisha wanahitaji usaidizi.
Aliachakiwa na mama moja, kuna watu waliambiwa kuja utusaidie tushike huyo mgonjwa. Kumshika huyo mtu, hiyo mama akakaukia huyu kijana, akamshika shati, akaingiza yeye kwa gari na wakaenda. Na kijana akasema hakuwa akiongea, alikuwa amefungwa mdomo, amefungwa macho, hakuwa anaona. Hata kukula hakuweza kuangalia chakula, lakini alipewa chakula mara ya kwanza akakataa, akasema labda huenda kuna sumu kwa hiyo chakula. Lakini ilifika wakati akaamua kusema nini, wacha nikule hiyo chakula, maana njaa ilikuwa imezidi, akakula. Lakini bahati mzuri tumepata yeye akiwa hai.